Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, ripoti kutoka mkoani Dodoma. Leo Februari 9 mwaka 2023, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amefika makao makuu ya polisi Dodoma kuchukua gari lake ambalo alishambuliwa nalo katika tukio la kupigwa risasi mwaka 2017 jijini Dodoma. Hata hivyo, Lissu hakufanikiwa kuchukua gari hilo kutokana na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno kuwepo kwenye majukumu mengine. Tundu Lissu ambaye wakati huo alikuwa mbunge wa Singida Mashariki alishambuliwa na watu wasiojulikana nyumbani kwake jijini Dodoma. Baada ya kufika hapo, Tundu Lissu amezungumza na vyombo vya habari na kueleza mengi juu ya tukio la kupigwa kwake risasi. Mimi ni Omari Hassani, mwandaji wa taarifa hii ni Emmanuel Charles.
Niliwasiliana na RPC asubuhi wakati natoka Singida kwamba nataka tuzungumze juu ya namna ya kupata gari yangu, ile gari ambayo nilishambuliwa nayo tangu tarehe 7 Septemba ile gari imekuwa mikononi mwa polisi na mimi sijawahi kuiona, nataka kuitazama tu, sijawahi kuiona. Kwa hiyo nilikuja ili nizungumze na RPC, wanionyeshe, niione ilivyoharibiwa, alafu tuzungumze utaratibu wa namna ya kuirudishiwa gari yangu, kwa sababu nahitaji kuitumia au pengine kuipeleka makumbusho.
Lakini inaonekana kwamba
Pengine ulivyozungumza naye majibu yake alikuwaje mpaka ukaamua kukuja hapa?
Nilizungumza vizuri tuna RPC, aliniambia kwamba kuna ajali imetokea Kongwa, akaniambia anatoka huko, akifika basi nije tuonane. Kwa tulizungumza vizuri tuna RPC, wala sio hakuna zengwe.
Ndio. Tumeona hapa wakati msafara wako umefika hapa, wasaidizi wake ni kama walikuwa hawana taarifa za kwamba za ujio wako na wakaamua kufanya mawasiliano naye, lakini tumeona hata wamekutoa pale ndani na wakasema usizungumze pale ndani, uje uzungumze huku nje. Hii pengine inaweza ikawa na tafsiri gani kwamba hakuwasiliana nao wasaidizi wake?
Hilo sasa mimi siwezi nikalizungumza kwa sababu kama nilivyosema, nilizungumza na RPC mwenyewe. Nilimpigia RCO wake sikumpata, simu imeita haikupokelewa. Nimezungumza na nikampigia RPC na akaniambia kwamba anakuja. Sasa kama hakuwasiliana nao, then hilo ni swala jingine kabisa ambalo mimi siwezi nikalisemea. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo huwa haviachi kunishangaza mimi. Hiyo hofu ya jeshi la polisi kwa raia mwema kama mimi kuja kuwaona, watu wanaingia hofu ni vitu ambavyo vinanishangaza sana juu ya nchi yetu.
Shauku yako ilikuwa ni uje ulitizame gari lako na pengine uwe na mazungumzo mawili matatu na kamanda wa polisi wa mkoa, na imekuwa ndivyo sivyo kama ulivyokuwa umetarajia. Pengine nini inaweza ikawa tafsiri yako au msemo wako sasa?
Kwanza ukisema imekuwa ndivyo sivyo unakosea, kwa sababu wameniambia kwamba nizunguke zunguke nirudi baada ya muda, RPC atakuwa amerudi. Kwa hiyo si sahihi kusema kwamba wamenizuia au nini, haiko hivyo.
Ndivyo sivyo.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Shida
Gari ni ya kwangu, sio ya mtu mwingine. Gari haikutumika kwenye uhalifu. Gari ilifanyiwa uhalifu. Aliyekuwa kwenye ile gari alifanyiwa uhalifu. Ilikuja polisi kwa ajili ya kutunzwa tu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote la watu kuwa na hofu juu ya mimi kuja, ya raia kama mimi kuja nini? Kuja kwa RPC.
Kwa kauli yao hiyo ya kwamba pengine uzunguke zunguke ukimngoja RPC, wewe upo tayari?
Kabisa, sina shida.
Okay, kwa hiyo uko tayari kusubiria?
Nimekuja kwa mema tu.
Sawa.
Nimekuja kwa mema tu. Nitasubiri. Kuna ajali watu wamekufa huko Kongwa na RPC ndio mwenye mkoa wake. Kwa hiyo kuna shughuli muhimu zaidi, nafikiri kuna shughuli muhimu zaidi anayoishughulikia kuliko kuzungumza na mimi juu ya gari yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nitamsubiri afanye hiyo shughuli yake muhimu, alafu tutazungumza. Hakuna lililoharibika.
Mheshimiwa Lissu, mbali na tukio la leo ambalo limekuleta hapa, kwanza karibu sana nyumbani.
Naam. Asante.
Lakini hebu tuambie sasa kabisa kabisa.
Umechelewa kidogo kunikaribisha, niko tangu tarehe 25.
Asante sana mheshimiwa. Lakini unaonaje mwenendo wa siasa za Tanzania kwa sasa mara baada ya kukaa uhamishoni kwa takriban miaka 5?
Huwezi ukazilinganisha na zama za Magufuli. Rais Samia amebadilisha upepo wa kisiasa. Anazungumza na wapinzani, anazungumza na sisi Chadema kuhusiana masuala yote yanayoitatiza nchi yetu. Amefungulia wafungwa wa kisiasa, amefuta kesi nyingi zikiwemo za kwangu mimi, nilikuwa nazo 6 za bure bure tu. Kwa hiyo kuna mazingira tofauti na yaliyokuwapo wakati kabla ya tarehe 7 Septemba mwaka 2017. Samia alisema hataki katiba mpya, amekubali katiba mpya. Unanielewa? Wewe mwenyewe unaona tu nikipita mtaani hapa, nikisimama katikati hapo mji unasimama. Unanifahamu? Sasa ukisema tumepoteza mwelekeo, maana una macho alafu huoni kabisa. Huoni kabisa. Na kuhusiana na masuala ya bunge, ile ni bunge la CCM lote. Lote. Walioko ni waliopewa pewa tu, lakini ni bunge la CCM. In fact, nchi sasa hivi inatawaliwa kuanzia juu mpaka chini na watu ambao hawajachaguliwa kabisa, kwa sababu ya hii miaka ya Magufuli hii. Katiba mpya inawezekana kupatikana kabla ya mwaka 2025. Hatuanzi chochote kipya. Tumezungumza katiba nchi hii tangu 2011. Tuna rasimu ya katiba iliyoandaliwa katika huo mchakato uliochukua takriban miaka 3. Tuna katiba inayopendekezwa na wana CCM. Hatuendi kuanza A.
Mchakato upya.
Tunaanza mahali walikoishia hizi nyaraka mbili kuu. Unanifahamu? Na hiyo ni kazi ambayo haiwezi ikachukua mwaka mmoja kama tuko serious. Kama hakuna seriousness hapo ni swala jingine. Lakini kama tukijiweka tukafanya kazi, inawezekana ikapatikana kabla ya mwaka kwa ratiba ambayo tunaifikiria sisi, kwa sababu vile vile ina hatua zake. Kwa ratiba ambayo tunaifikiria sisi na tunaipendekeza sisi, ifikapo mwisho wa 2024 tutakuwa na katiba mpya na utekelezaji wake. Manake watu wanafikiria kwamba ikipatikana basi utekelezaji unakuwa umekamilika. Katiba mpya ikitengenezwa, kazi ya kuhakikisha inatekelezwa inaanza. Upigaji unaanzia Ikulu, ni untouchable, yes.
Untouchable.
Na ni wapigaji, tuna ushahidi wa kutosha kwamba dili siku hizi zinaanzia Ikulu. Sasa kwa hiyo mfumo wetu wa utawala lazima udili kwanza na ishu ya urais. Unanifahamu? Sasa Warioba aliwekea nani misingi ambayo nafikiri sio mibaya sana, lakini haiendi mbali zaidi. Tunahitaji rais apunguziwe madaraka. Kuna mambo mengi ambayo hapaswi kuyafanya yanayohusu maisha yangu mimi na wewe. Haistahili kumiliki ardhi. Anamiliki ardhi yangu kama nani? Au ya kwako? Wewe huwezi ukamiliki ardhi yako? Kwamba ardhi ya Tanzania inashikiliwa na rais kwa niaba yetu.
Wanasema yeye ni mdhamini tu, sio mmiliki, lakini mdhamini.
Kisheria sasa, kwa wasiofahamu sheria wanafikiria hiyo ni sawa sawa. Mdhamini ana mamlaka ya kuiuza, ya kuifanya anavyotaka kisheria. Kwa hiyo mdhamini, trustee, ana mamlaka makubwa na hiyo mali ya dhamana kuliko watu wanavyofikiria. Ndio maana wanafanya biashara ya ardhi zetu. Wanafukuza watu, wanaweka wawekezaji, wanafukuza, wanachukua wanyama wanapeleka Uarabuni, wanapiga hela wanapeleka China, kwa sababu ya hiyo lugha ya nini?
Ya udhamini. Mamlaka ya rais yanahitaji kupunguzwa sana. Sasa Warioba hakufanya hiyo kazi. Tukianza na katiba na rasimu ya Warioba tunaweza tukayapunguza haya. Tukianza na katiba inayopendekezwa, maana yake ni kwamba hatua inayofuata ni kupiga kura ya maoni. Misingi ya hiyo katiba inayopendekezwa yote ni misingi ya katiba ya sasa. Kwa matatizo ya katiba ya sasa, matatizo ya mfumo wetu wa utawala wa sasa, huu upigaji huu urais wa kifalme huu unaendelezwa. This time kwa kupakwa rangi ya nini?
Ya mafuta.
Ya mafuta ya katiba mpya. Kwa hiyo tukianza na Warioba tuna possibility ya kuboresha. Tukianza na Samuel Sitta na Samia Suluhu Hassan, huyu mnamuita daktari,
Wakati ule alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge
akiwa mwenyekiti wa kamati makamu mwenyekiti wa bunge la katiba.
la.
Tukianza na hicho alichokipendekeza, tunarudi hapa hapa tulipo. Mnataka nini? Mnataka tubadilishe misingi ya nchi hii, au mnataka tuendelee na mambo yale yale ila kwa haya yaliyonisibu mimi yanafahamika sana na Watanzania.
Naam. Ndio.
Watanzania wanaofuatilia siasa zetu na siasa zangu wanafahamu kilichotokea.
Naam.
Hakuna mtu ambaye hakusikia yaliyonisibu.
Ndio.
Kwa kuyarudia rudia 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 rudia, manake ni kufanya maswala ya kwangu mimi kuwa mjadala mkuu wa kisiasa wa umma. Haiwezekani ikawa hivyo.
Wengine
Mimi mwenyekiti wangu hawezi akanifundisha namna ya kuzungumza, haiwezekani. Hiyo hawezi, na hakufanya hivyo.
naam. Ndio.
Nimesema sikuyazungumza kwa sababu yanajulikana. Ukianza kuyazungumza yale yanayojulikana unaweza ukaambiwa hivi, uchaguzi 2025. Kwa hiyo obviously swala la mfumo wa uchaguzi linakuwa la kwanza kabisa. Lazima kuwe na tume huru mpya. Hiyo tume ambayo itakuwa imetengenezwa na katiba lazima sasa ifanye nini? Itekelezwe. Makamishna wa tume na mwenyekiti wa tume na wafanyakazi wote wa tume wapatikane. Na hiyo haiwezi kachukua, sio kazi ya miezi 6. Ni kazi ya muda mfupi tu. Mabadiliko yanayotakiwa kwa mfano katika kutengeneza majimbo mapya ya uchaguzi. Majimbo ya uchaguzi ya sasa hivi ni vurugu tupu, yanahitaji kutengenezwa majimbo upya kwa kanuni tofauti. Sasa hivi kanuni ni milima na mabonde, mapori, nini, simu, barabara. Majimbo yanatakiwa yatengenezwe kwa kanuni ya idadi ya watu, population quota inaitwa Kiingereza.
Sawa sawa.
Baada ya hapo lazima wapiga kura waandikishwe upya. Daftari letu la wapiga kura hili la 2020 ni uongo mtupu, ni maandalizi yanayoweza kufanyika ndani ya nini, ya mwaka mmoja na tukafanya uchaguzi. Unanifahamu? Halafu maeneo mengine ya katiba yanafanya nini?
Yanaendelea kuboreshwa.
Yanatekelezwa over time. Sikiliza, Rais Samia amefanya mambo yote hayo unayoyasema, na mimi na yakubali mambo sawa sawa.
Naam. Sawa sawa.
Tusije tukasahau kwamba mambo anayoyabadilisha ni mambo ambayo hayakutakiwa kuwepo kwanza.
Naam. Ndio.
Anaruhusu mikutano kwa sababu waliipiga marufuku
Kinyume cha sawa sawa.
kiharamia kabisa, yeye makamu wa rais na rais wake.
Ndio.
Kwa hatupi fadhila yoyote, manake hii fikra kwamba ametupa zawadi ni nonsense. Ameondoa haramu ambayo haikupaswa kuwepo. Hii ya kufungulia wafungwa wa kisiasa ambao walifungwa bure, hawakupaswa kufungwa bure. Hizi kesi za uongo hizi hazikupaswa kuwepo. Kwa tusije tukapiga matarumbeta sana. Kuna mambo ambayo hajayafanya.
Hakuna sheria hata moja iliyobadilishwa. Hizi sheria ambazo zimetesa watu sana, sheria za jinai, sheria za mitandao, sheria za habari, sheria mbalimbali nyingine nyingi zimetoka tangu wakati wa ukoloni, zikaongezwa na Nyerere, wakaja kina Mwinyi wakaongeza zao, kina Mkapa wakaongeza zao, Kikwete akaongeza zake, Magufuli ndio kananika kwa nani. Huu mfumo wa kisheria Rais Samia hajaugusa kabisa. Kwa tusipige domo sana wakati mambo ambayo ameyafanya kwa kweli kwa kulinganisha na kazi iliyopo ambayo ameyafanya ni madogo sana.
Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu,
Niliishi kama mgonjwa aliyeenda kutibiwa. Ruhusa ya kuingia ya kwenda Ubelgiji ilikuwa ni medical visa, visa inayotolewa kwa ajili ya matibabu.
Naam.
Sikuomba, ningeweza kuomba ukimbizi, kuomba hifadhi kama mkimbizi wa kisiasa.
Ndio. Kama mkimbizi.
Nilikuwa na kila haki kwa mujibu wa sheria za Ubelgiji, kwa mujibu wa sheria za kimataifa, unanifahamu? Lakini ukiwa mkimbizi wa kisiasa wa aina hiyo, unadhibitiwa na serikali ya Ubelgiji kweli kweli. Huwezi ukatoka, huwezi ukarudi nyumbani ukitaka, huwezi yani unakuwa restricted. Watakupa hela ya kuishi na nini na nyumba na nini, watakupa, lakini hutakuwa na freedom kabisa. Na mimi nina mambo mengi sana. Nisingependa, sikutaka kabisa kufungwa mikono na miguu na serikali ya Ubelgiji kwa sababu amenipa hifadhi ya mkimbizi wa kisiasa. Kwa sikuomba kabisa. Kwa nimeishi kwa hiyo medical visa kwa muda wote ambao nimekuwa huko.